Kuna mtu alikuwa akishaingia kwenye yale malango, anaingia sio kwamba hajavaa vizuri, looks very good, very handsome au very beautiful, lakini akishaingia kuna kitu tu kinakufanya useme "Ah, huyu sio tunachotafuta."
Ndiyo. Oh yes. Oh yes. Amen. Amen.
Yaani ukishaona CV yake ni qualified, anaweza sana, amesoma sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini akishatoka, kuna wengine ambao sikufanya, lakini nilikuwa na huyu watu, kitu kinaniambia kunja karatasi lake litupe. Ndio nikaelewa kama mimi mtumishi, nguvu hii inaweza ikanipata ya kumwona mtu mwenye roho ya kukataliwa, basi si zaidi wale wanaofanya interview hawana hata Mungu.
Oh yes.
Wanaomiliki na kutawala katika hii dunia sio waombaji, ni watu wenye maarifa ya kujaza wingu lao ili limimine.
Ndiyo. Amen.
Anasema when the clouds are full of rain they will pour. Kwa wewe wingu lako linaangusha nini? Linanyesha nini?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu. Kuna nguvu ambayo Mkristo unatakiwa uhakikishe kwamba wingu lako linakuwa nayo. Usiongee negative kwenye maeneo yako. Usiongee negative. Ukiingia unaona mimi mtoto wangu some 2 months ago mliona, ulizeni wote wanaonizunguka. This one alikuwepo. Mtoto amevunjika mfupa, tumeletewa amevunjika mfupa. Wameniletea sikusema, oh my God, asimami no, nilimbeba nikaja naye hapa madhabahuni, right? Sikuambia hata, nilifanya I didn't say nothing mpaka wakaogopa. Wakasema kwa nini asemi lolote au kakasirika.
Mm.
Lakini najua kwamba kwa kipindi hicho mtu akiwa amevunjika mfupa, utumishi utavuliwa juu yako. Kuna namna hofu itakuingia. Na mimi sikutaka kuruhusu hicho. Kama usamba. Kwa nikambeba nikasema mimi kwa kipindi hichi naweza nisiwe na neno la kutamka, lakini madhabahu ina kitu cha kusema. Kwa hiyo nikaja nikamweka hapa. Nilipomweka hapa nikasema neno juu ya kile, ndio nikasema sasa we can go kwa watatu. Baada ya kumkabidhi kwanza kwa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi walikuwepo kwenye Bible study iliyopita? Kaka mmoja aliyekuwa anauliza maswali. Mlikuwepo? That ambaye nilimtambulisha alikuwa amekaa pale anauliza maswali. Yule mtu nitamleta hapa siku moja ashuhudie. Yule ni kaka yangu kabisa. Alikuwa amefariki.
Amen.
Alikuwa amefariki. Tumepigiwa simu, ameanguka Kilombero amefariki.
Oh my God.
Mimi na mama na kaka zangu wanalia.
Oh my God.
Nilitoka kwenye kile chumba nikasema no, kuna nguvu ambayo iko katika wingu langu, nikiruhusu ikawa ya machozi hatutaweza kufanya jambo.
Oh my God.
Heri nikajaribu, nikajua imeshindikana kuliko nisijaribu kabisa. Kwa hiyo nikatoka kwenye kile chumba, mama akanifuata kwenye prayer room akasema, mbona tumepokea taarifa kama hii, umekuja kujitenga, kwa nini haulii pamoja na sisi?
Amen.
Nikasema no mama, naomba uniache. Nilimsukuma kutoka kwenye njia yangu, nikatoka nje, nikatoka nje. Akasema basi twendeni, tukapanda gari tukawa tunaelekea. Wakati tunaelekea nikasema Mungu, nisiwe mmoja kati ya hawa watakao kukufuru, kwa sababu katika gari lile ilikuwa ni kufuru tu. Tulishamwambia kwa nini Mungu amefanya hivi, kwa nini amechukua uzao wangu.
Oh yes.
Kwa nikasema Mungu, ili wingu lisinivae, kwa sababu ni rahisi.
Hallelujah.
Hamjawahi kuona ni kwa nini hata kama hutaki kulia, ukiingia kwenye msiba utajikuta unalia.
Oh yes.
Of course kuna majenerali ni wasanii wao, akifika tu hata kumjua, Mungu umeniacha, niliongea na wewe jana, kwani umeniacha?
Amen.
Kwa nini mama fulani? Ndio maana mmoja akaenda kwenye msiba mmoja akasema, mbona niliongea na wewe jana, kwa nini umekufa umeniacha? Jana tu jioni nilikuona.
Amen. Oh yes.
Wakamsimamisha wakasema, samahani, aliyefariki ni mtoto, ni mtoto mchanga, ni mtoto mchanga.
Ndiyo. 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 Hallelujah.
Kwa hiyo kuna
Hallelujah.
majenerali wa kuigiza misiba.
Oh yes. Ndiyo.
Naongelea real kwamba wingu la huzuni litakuvaa kwa sababu katika msiba ndo wingu lililojaa mahali pale.
Ndiyo. Oh yes.
Kwa hiyo likimimina linamimina huzuni. Ndio maana tutakushangaa sana watu wako msibani, wewe unacheka.
Amen.
Watasema wewe ndio muuaji, kwa sababu wingu linalomimina mahali pale ni la huzuni. Unachekaje?
Hapo sasa.
Watu wamepoa au mnachekaga misibani? Tawaita walozi.
Hiyo ni wachache.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Kumbatia mwanangu, nikamnyofoa, nikamwambia ondoka.
Oh yes.
Imani haijui mama yako.
Ndio.
Ikifika kwenye masuala ya imani, it does not know who your father is.
Oh yes.
Ndio maana kuna watu hapa mna wazazi, mzazi anakung'ang'ania uende ukasafishwe nyota. Imani haijui baba yako.
Oh yes.
Ikishafika mahali hapo, ni bora ukose baba kuliko ukasafishwe hiyo nyota. Kwa sababu yeyote aliyesafisha nyota aliififisha.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikamwambia leave the room.
Amen.
Wakaondoka. Walipoondoka nikabaki na daktari. Nikamwambia yule daktari, toka nje na wewe. Maana na yeye niliona kuna namna ananiletea kiwingu. Nasema atakuwa kachawi na kwako.
Oh yes.
Atoke nje. Unajua ngoja niwape kanuni ya kufufua mfu.
Oh yes. Two.
Unapofufua mfu, kama utajaribu kudiriki kufufua mfu, kila mtu, trust me, kwa kipindi kile unamuona ni mbaya wako.
Two. Two. Oh yes.
Yaani kuna namna ukiona fufuka, inuka, hainuki, unasema ni huyu muombaji ninayeomba naye.
Wakala. Ni wakala.
Wewe dada, toka nje.
Hallelujah.
Wakati wewe ndio ulimbeba kwamba twende, Mungu ameniambia sio wakati wa yule mama kufa.
Oh yes.
Lakini kwa kipindi hicho ukiona afufuki, wewe dada nani? Ah, wewe. Hey! Hallelujah. Kwa nikamwambia the doctor toka nje, akatoka nje. Nikabaki pale. Nilipobaki pale, piga magoti, I pray to God. Nilipoomba kwa Mungu, nika feel presence ya Mungu. Nikaugusa ule mwili, anaitwa David. Nikasema David, inuka kutoka kwa wafu. Akanyanyuka. Just like that. Nikamwambia kuna chochote kinauma, kina kuuma? Akasema ndio, tumboni. Nikaliambia tumbo saa ile ile, kwa sababu kama nimeweza kurejesha nafsi ya mtu, tumbo linaumaje? Bwana, wewe umefanikiwa kuponya kansa, mtu akwambie kipanda uso umwambie ah, hiyo ngoja tumngoje Bwana